Kwa hiyo yani ni kitu gani kilikufanya ukaona kwamba mimi nimeokoka kweli? Jue kila mtu ana kipimo chake, ukatazama kabisa ukaona he, hapa kweli mimi nimeokoka.
Mm. Yeah.
Wewe ni kitu gani? Kwa mfano tukisoma kwenye Biblia kuna kisa cha Yusufu.
Mm.
Kile kisa cha Yusufu cha kumkimbia mke wa Potifa pale alipokuwa amebananishwa, kila mtu kweli ukisoma pale unasema kweli Yusufu alikuwa ameokoka, kwa sababu pale kulikuwa na chances nyingi za yeye kumfanya pengine atoke kimaisha, maisha yake yabadilike, lakini alikimbia.
Mm. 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 Mm.
Sasa wewe kama wewe, yani ni kitu gani ambacho kilitokea kwenye maisha yako ambacho kikakufanya ukakaa chini ukasema hakika mimi nimeokoka?
Yeah. Nadhani kadri nilivyokuelezea historia ya maisha yangu utakuwa umegundua kwamba mi naweza kuwa na kisa kikubwa zaidi ya kisa cha Yusufu. Kwa mfano, wewe unapajua kitambaa cheupe?
Yes, napafahamu.
Okay.
Napaona, I mean, huwa napaona.
Unapaona, unapasikia stori zake.
Napita nje ya.
Okay, sawa. Sasa mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi ya UMC kwenye maeneo kama hayo.
Wow.
Kwa hiyo kama Yusufu alikimbia mmoja, mimi nimekimbia wengi sana. Kwa hiyo okay, ninajaribu tu kukuelezea kwa kulingana tu na mfano uliotoa, lakini silinganishi matukio.
Yes. Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba niligundua kwamba mimi nimeokoka mara tu baada ya kuona Mungu anachotaka nikifanye ni kipi. Na unajua kila mtu ameumbwa kwenye hii dunia, kuna kitu ambacho Mungu anataka akifanye. Na ukikitambua hicho kitu ambacho Mungu anataka ukifanye, ukianza kukifanya ukaona matokeo yake ni chanya, maana yake hicho ndicho Mungu anataka ukifanye.
Yes.
Na mimi kama mimi nikitazama mchakato wangu wa kuokoka ni mchakato ambao unanifurahisha hata mimi mwenyewe, kwa sababu ni mchakato ambao umejaa ushuhuda. Haikuwa kazi ndogo mimi kuitika kusema kuanzia leo mimi naanza kuwa pastor nihubiri Injili. Nilibishana sana na Mungu.
Yes.
Nilibishana sana na Mungu. Na ni kwa nini nilibishana na Mungu? Ni kwa sababu pia kupitia Biblia niliona manabii wakubwa wakibishana na Mungu. Sio, unajua kubishana sio kumkatalia, ni kuoji, niweke vizuri labda kwenye lugha, kuweka mahojiano na Mungu.
Kuweka mahojiano.
Mimi nimeweka sana mahojiano na Mungu.
Yaani alete fakti zake, akuaminishe uone kama anaongea ukweli au.
Alete facts zake, aniaminishe, nione, yes, nione hiki ninachokisikia ndani yangu ni yeye kweli anaongea. Kwa mfano nasema Mungu, mimi unataka nikutumikie niwe mchungaji. Na unajua sasa hivi skendo iliyopo ni kwamba kila anaingia kwenye uchungaji anataka pesa. Je, Mungu unaweza kunipa pesa before sijaenda kwenye uchungaji? Mungu ananiambia hizo hapa, ananiambia sikiliza kwanza. Mimi najua watu wengi wanaoenda kwenye uchungaji wanataka wapate maisha ambayo ni makubwa. Labda wajenge nyumba zao kwa ajili ya familia ya nini. Mungu unaweza kunipa nyumba ya kwangu mimi binafsi kabla sijaanza kukutumikia, sijawa mchungaji.
Sija mchungaji, sija nikaonekana nilitaka kujengewa.
Isije kuonekana niliingia kwenye uchungaji kwa sababu nataka kujenga.
Yes.
Mungu akaniambia hii hapo.
Okay.
Nikamwambia Mungu, ninataka kufanya kazi ambayo itakuwa ni miujiza kweli. Nikisimama mbele za watu nikamwambia mtu ambaye ameishia elimu kama ya kwangu kwamba maisha yanawezekana, anaweza kufanikiwa, anaweza kuwa kitu anachokitaka. Je, inawezekana?
Yes.
Mungu kweli unaweza kufanya kitu watu wakaona kwenye maisha yangu kimebadilika reality. Mungu akanipa kweli. Mimi nimeishia darasa la 7 lakini nafanya kazi ya watu waliomaliza vyuo vikuu na nina compete vizuri kwenye soko na ninapata tenda kuliko hata watu ambao wamesomea kazi ambazo ninazifanya.
Na unawaajiri wengine.
Je, na ninawaajiri waliosoma pia.
Yes.
So ni hicho tu, yani ushuhuda. Ndio maana nikwambiaje, imani inajengwa kwa ushuhuda.
Yes.
So haikuwa kazi ndogo mimi kuamini kwamba ninayo roho wa Mungu ndani yangu. Haikuwa kazi ndogo mimi kuamini kwamba Mungu amenituma kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kuwasaidia vijana kujiamini, kujitambua na kujikubali. Nilikuwa naisikia ndani yangu, lakini nilikuwa najipa maswali kama hayo. Kama Musa tu alivyokuwa akimuuliza Mungu kwamba nikifika pale niseme mimi ni nani? Na mimi ndivyo nilivyokuwa namuuliza Mungu. Unataka nikakutumikie. Nikifika pale wakasema unataka kufanya hii kazi ili upate hela ya kujenga, nitajibu nini? Ndio.
Okay.